Anza kuomba, anza kuomba. Kuna nguvu za Mungu hapa. Omba, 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 omba. Usimshangae mwenzako. Omba, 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 omba. Usimshangae mwingine hapa. Naomba kila mmoja kwa sana, omba, omba, omba. Kuna nguvu ya Mungu mahali hapa inatembea kutuwezesha kila mmoja aweze kuingia kwenye maombi haya. Chochote ambacho kinataka kuzuia, tumeagiza jeshi la Bwana, tumewaagiza wale waviziao wakitandike kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote ambacho kinakunyima usingizi, chochote ambacho kinakunyima furaha, tumeagiza jeshi la Bwana likishughulikie sasa hivi kwa jina la Yesu, sasa hivi kwa jina la Yesu. Omba. Hii ni vita, hii ni vita. Omba tu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nisikilize, wewe unayepitia changamoto yoyote ambayo inaweza kukuzuia usiombe sawasawa, inua mikono yako juu miwili, inua mikono yako juu miwili, inua mikono yako juu miwili katika jina la Yesu wa Nazareti. Kuna nguvu ya Mungu hapa, wala sitakuita mbele. Kuna nguvu ya Mungu inatembea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na wewe usinyamaze, omba katika jina la Yesu. Baba, nimesimama kwenye madhabahu na mamlaka ulionipa, na Bwana akutembelee, akutendee mema, akutendee mema, akutendee mema. Inua mikono yako juu miwili. Kuna nguvu ya Mungu na kuna moto wa Roho Mtakatifu unatembea. Inua mikono yako juu. Huu moto na uagiza uguse mikono yako. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, ee Bwana, hii mikono nimeinua mbele zako. Sema tena, hii mikono nimeinua mbele zako, nimeinua mbele zako, iguse kwa uwezo wako na moto wako ukawake kwenye hii mikono. Chochote nitakachokamata kikafanikiwe, na kama nikikamata chochote kilicho adui wa ufalme wako kikateketee, kikaungue, lakini chochote nitakachokishika chenye kuleta faida kwenye ufalme wako kikafanikiwe, kikaongezeke kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba sasa, omba sasa, omba sasa, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, naomba kwa ajili ya mikono hii, hii mikono ikawe na nguvu zako katika jina la Yesu aliye hai. Popote ambapo wataenda watu hawa na chochote ambacho watakishika kwa mikono yao kikafanikiwe, kikafanikiwe, kikafanikiwe. Weka mikono kichwani kwako, weka mikono kichwani kwako, weka mikono kichwani kwako. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, katika jina la Yesu, nimeweka mikono hii ambayo ina moto wa Roho Mtakatifu, nimeweka hapa kwenye utosi, kwenye utosi wangu, nimeweka hapa kwenye utosi wangu kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto wa damu ya Yesu ambao tayari uko kwenye mikono yangu, kwa jina la Yesu na uagiza huu moto uteremke, utembee katika mwili mzima, katika mwili mzima, uteketeze kila udhaifu, kila ugonjwa, kila madhaifu yateketee. Moto utembee, moto utembee, moto utembee katika mishipa, katika nyama, katika mifupa, katika damu. Moto utembee kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Weka mikono kifuani pako, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu.
Anza kumshukuru Mungu. Nataka watu wenye imani kubwa kwamba Mungu anakwenda kuwafanyia maajabu na hata sasa ametenda. Weka mikono kifuani, mshukuru Mungu tu, usiombe. Mwambie asante kwa upendo na kwa uweza na kwa rehema zako. Mwambie Bwana asante kwa uponyaji. Mwambie asante kwa baraka. Asante kwa kupigana vita badala yangu. Asante kwa kuwaagiza wale waviziao wanipiganie vita. Asante kwa kunitia nguvu ya kuendelea mbele. Asante kwa uwepo wako. Mshukuru Bwana tu. Mshukuru Bwana. Haleluya. Haleluya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufanani na Yesu.
Mpendwa Bwana Yesu,
Mchana wa leo ninakufurahia.
mchana wa leo ninakufurahia.
Wewe ni Mwokozi wa ulimwengu.
Wewe ni Mwokozi wa ulimwengu.
Ulibeba dhambi zangu zote pale msalabani.
Ulibeba dhambi zangu zote pale msalabani.
Ulipigwa, ulidhalilishwa, ulitukanwa na ukasulubiwa pale msalabani.
Ulipigwa, ulidhalilishwa, ulitukanwa na ukasulubiwa pale msalabani.
Mateso yote yako ni kwa sababu ya pendo lako ulilonipenda kabla sijakupenda.
Mateso yako yote ni kwa sababu ya pendo lako ulilonipenda kabla sijatenda.
Mchana wa leo nimekuja madhabahuni pako na huu mzigo wa dhambi, sema, na huu mzigo wa dhambi ninauleta mbele zako.
Mchana wa leo nimekuja madhabahuni na mzigo wa kwako, nauleta mbele zako mzigo wa dhambi.
Mzigo wa dhambi ninaomba ee Yesu nisamehe.
Naomba ee Yesu nisamehe.
Sema tena, nimekuja mbele zako na huu mzigo wa dhambi, ninaomba ee Yesu nisamehe.
Nimekuja mbele zako na mzigo wa dhambi, naomba ee Yesu nisamehe.
Ninatubu kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wangu, nisamehe, nisamehe Yesu, na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike sasa kwenye kitabu cha uzima.
Ninatubu kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wangu, nisamehe, nisamehe Yesu, na ulifute jina lako kwenye kitabu cha hukumu, uliandike sasa kwenye kitabu cha uzima.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Sasa nimeokoka.
Sasa nimeokoka.
Mimi ni mali ya Yesu, sio mali ya shetani tena.
Mimi mali ya Yesu, sio mali ya shetani tena.
Kuanzia leo shetani huniwezi tena, maana niko ndani ya Yesu na Yesu amenizunguka, amenifunika na yuko ndani yangu pia.
Kuanzia leo shetani huniwezi tena. Niko ndani ya Yesu na Yesu amenifunika na yuko ndani yangu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kuniokoa.
Amen. Basi naomba waombee, waombee. Nyosha tu mkono wako mbele kule, usichoke. Si ni malaika mbinguni wanashangilia jamani kwa tukio hili? Kwa nini wewe unakaa kwa huzuni? Simama juu, nyosha mkono wako. Utaketi muda wa kutosha sana baadaye.
Nguvu ya kusimama, nguvu ya kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Nyosha mkono mbele hapa. Tuwaombee na kuwabariki watu hawa.
Kuanzia leo naangusha madhabahu zote katika jina kwenye maisha yao.
Yes.
Hakuna madhabahu Simama ya kuwazuia tena kwa jina la Yesu.
Ropo seketana.
Achilia nguvu zako za kusonga mbele ziwe juu yao.
Oh yes.
Kiu ya uovu na iondoa katika jina la Yesu kwenye maisha yao.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Naachilia kiu ya kukupenda, kiu ya kusonga mbele, kiu ya kuishi maisha matakatifu katika jina la Yesu.
Oh yes. Hallelujah.
Natangaza ushindi kwenye maisha yao. Kuanzia leo wao ni washindi katika jina la Yesu.
Oh yes.
Tunawasimika kwenye mikono yako salama. Amen.
Amen. Hallelujah. Basi Mungu awabariki sana. Nawatakia maombi mema na baraka tele za Bwana.